Anasema Chama anakwenda wapi? Chama anakwenda Yanga. Chama anakwenda Yanga. Na kesho tu ni tarehe 1, I mean tarehe 30 kesho ndio siku iliyopangwa kwa ajili ya kusaini mkataba. Niliripoti siku ya juzi kwamba viongozi wa Simba wamemuita Chama. Ya, ni kweli Mo alimpigia simu Chama kwa sababu Chama alikuwa Zambia. Akamuomba kikao siku ya Alhamisi Dubai, you see. Kwa hiyo siku ya juzi sasa Alhamis ilikuwa inatarajiwa kwamba Chama angeweza kukutana na tajiri. Lakini Chama hakufanya hivyo. Jumatano alimpigia simu tajiri kwamba hawezi kwenda. Kwa hiyo tajiri akamwagiza kiongozi wa Simba ambaye nisingependa kumtaja jina. Ya, sikupenda kumtaja jina huyo kiongozi. Alielekea kule Zambia kwa ajili ya mazungumzo. Lakini Chama anaelekea Yanga. Najua baadhi ya watu mtakuwa mna criticize, mnatukana, lakini mimi nimeombea hii issue toka mwezi wa 4. So najua nachozungumza ni nini na najua kwa nini niliwaambia toka day 1 kwamba Chama na Pacome watacheza pamoja. Naelewa kwa nini nilizungumza hivyo. Kwa hiyo hakimu mzuri always huwa ni muda. Na Prince Mpumelelo Dube amejiunga na Yanga rasmi, amejiunga na Yanga. Na of course issue ya Dube natakiwa kupata muda wa kutosha kuweza kuielezea kiasi ambacho Yanga wametoa na kwa nini wametoa hicho kiasi, na sio dola 300,000 kama ilivyokuwa Azam wanataja. Yanga hawajatoa dola 300,000 kwa Dube. So nahitaji muda wa kukaa kuelezea hiyo issue, kama nitarekodi video au nitafanyaje, lakini I promise you guys nitalifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. So iko hivyo. Okay. So guys, sajili ziko hivyo, tunaendelea kupush, lakini pia kama ambavyo niliwaambia kwamba Simba wanaendelea na usajili wao. You see, Simba wanaendelea na usajili wao na mambo yako hivyo. So nitakuja baadaye baadaye hivi kuja kuambia kitu gani ambacho kinaendelea Simba. Lakini wakala wa Fasika Idumba yuko nchini. Ya, ametua nchini usiku wa kuamkia leo. Atakuja kukamilisha na ebana, maisha ya Aishi Manula na Simba ni magumu sana. Na kama tunavyojua mahusiano kati ya Aishi na Try Again hayakuwa mazuri tangu kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, kwamba baadhi ya wachezaji watano wa Simba wataondolewa. Wachezaji ambao walikuwa wanashutumiwa ni Luis Miquissone, Enoch Inonga, Clatous Chota. Anaenda wapi? Miquissone yuko wapi? Aishi Manula anaelekea Azam kwa mkopo. Anaenda Azam kwa mkopo. You see, Enoch Inonga Baka yuko wapi? Ilikuwa ni ahadi kama sio tamko la viongozi wa Simba kwamba kila mtu ambaye amehusika kwenye kipigo cha mabao matano na akakutwa na kashfa za kuihujumu Simba basi ataondoka Simba mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ni operation ambayo imekuwa inaendelea, na katika orodha ya hao wachezaji watano hakuna mchezaji yoyote ambaye atabaki Simba kuelekea msimu ujao. Ninapozungumza wachezaji wanne tayari wote wameondoka. Enoch Inonga ameondoka, Miquissone ameondoka, Saido ameondoka, Manula ameelekea Azam kwa mkopo, atatambulishwa anytime from now. Clatous Chota Chama muda wowote atatambulishwa Yanga kama mchezaji mpya. So unaweza ukaona jinsi ambavyo viongozi wa Simba wamereact. Yeah. So guys, Aishi Manula ameondoka Simba, anaelekea Azam kwa mkopo na muda wowote kuanzia sasa watamtambulisha. You see. Yeah, sijapata muda wa kuweza kuandika kwa sababu nilikuwa njiani, kwa hiyo Huwezi kuandika wakati unaendesha gari, ni ngumu sana. Yeah, lakini nimeona nije live hapa kuweza kuambia exactly kitu ambacho kinaendelea na sababu za Aishi Manula kumuondoa Simba ni zipi. Yeah, kama unavyojua soka letu kivyetu vyetu au sio? We Felix na kichwa. Felix na kichwa kama yai. So guys, Aishi Manula ndo kama hivyo mlivyosikia, anaelekea Azam anytime atatambulishwa. Na leo mtu ambaye amesimamia hili dili alisafiri leo kwenda Morogoro. So baada ya kikao cha muda kila kitu kikawa kimekamilika na Manula atatambulishwa Azam anytime from now. So iko hivyo guys. Safari ya Aishi Manula kubaki Simba ndo kama hivyo, naanza kuelekea ukingoni. Huyo anasema Chama anakwenda wapi? Chama anakwenda Yanga. Chama anakwenda Yanga. Na kesho tu ni tarehe 1. I mean tarehe 30 kesho ndio siku iliyopangwa kwa ajili ya kusaini mkataba. Niliripoti siku ya juzi kwamba viongozi wa Simba wamemuita Chama. Ya, ni kweli Mo alimpigia simu Chama kwa sababu Chama alikuwa Zambia. Akamuomba kikao siku ya Alhamisi Dubai, you see. Kwa hiyo siku ya juzi sasa Alhamis ilikuwa inatarajiwa kwamba Chama angeweza kukutana na tajiri. Lakini Chama hakufanya hivyo. Jumatano alimpigia simu tajiri kwamba hawezi kwenda. Kwa hiyo tajiri akamwagiza kiongozi wa Simba ambaye nisingependa kumtaja jina. Ya, sikupenda kumtaja jina huyo kiongozi. Alielekea kule Zambia kwa ajili ya mazungumzo. Lakini Chama anaelekea Yanga. Najua baadhi ya watu mtakuwa mna criticize, mnatukana, lakini mimi nimeombea hii issue toka mwezi wa 4. So najua nachozungumza ni nini na najua kwa nini niliwaambia toka day 1 kwamba Chama na Pacome watacheza pamoja. Naelewa kwa nini nilizungumza hivyo. Kwa hiyo hakimu mzuri always huwa ni muda. Na Prince Mpumelelo Dube amejiunga na Yanga rasmi, amejiunga na Yanga. Na of course issue ya Dube natakiwa kupata muda wa kutosha kuweza kuielezea kiasi ambacho Yanga wametoa na kwa nini wametoa hicho kiasi, na sio dola 300,000 kama ilivyokuwa Azam wanataja. Yanga hawajatoa dola 300,000 kwa Dube. So nahitaji muda wa kukaa kuelezea hiyo issue, kama nitarekodi video au nitafanyaje, lakini I promise you guys nitalifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. So iko hivyo. Okay. So guys, sajili ziko hivyo, tunaendelea kupush, lakini pia kama ambavyo niliwaambia kwamba Simba wanaendelea na usajili wao. You see, Simba wanaendelea na usajili wao na mambo yako hivyo. So nitakuja baadaye baadaye hivi kuja kuambia kitu gani ambacho kinaendelea Simba. Lakini wakala wa Fasika Idumba yuko nchini. Ya, ametua nchini usiku wa kuamkia leo. Atakuja kukamilisha dili la Fasika.